Hujambo mwana michezo mwenzangu, ni kukaribisha kwenye uchambuzi kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC kati ya majanti Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao utachezwa hapa majira ya saa 1 kamili kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ruvu Shooting tunaifahamu, inaitwa Ruvu Shooting ya Barcelona ya Bongo, lakini Yanga wao wanajiita mabingwa wa kihistoria. Tunaenda kuangalia mechi ya kisasi, mchezo wa mwisho alipoteza Ruvu Shooting akiwa yeye ndo mwenyeji mbele ya Yanga kwa mabao 2-1. Wanacho cha kujiuliza, pia wanao nafasi nyingine ya kuandaa maswali yao kwa ajili ya kuwauliza Yanga. Naamini pia Yanga wana majibu mazuri wameandaa kwa ajili ya kuwajibu Ruvu Shooting, na nao pia watakuwa na maswali ya kuwauliza Ruvu Shooting. Karibu tuzungumze na Kimonje kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga na Ruvu Shooting. Muhsin Kimonje, shwari?
Hali mzuri. Niambie.
Kwema?
Mungu anasaidia, nadhani ni siku nyingine Januari, licha kwamba ni ya moto, lakini bado tunaendelea kukutana. Au wewe usomeshi?
Sawa. Tunaangalia mchezo kati ya Young African dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo wa kwanza Yanga anapata alama 3 kwenye uwanja huu wa Ruvu Shooting, uwanja wa Benjamin Mkapa, akiwa Ruvu ndo mwenyeji wa mchezo. Leo Ruvu ni mgeni. Unaamini tunaenda kutazama mchezo wa namna gani?
Ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo mgumu haswa kwa Young Africans. Ruvu Shooting kwa sasa hawana cha kupoteza. Target kubwa ni kupata matokeo zaidi, hususan matokeo chanya. Unapopata matokeo chanya mbele ya Young Africans, nikiwa namaanisha alama moja ama alama tatu, inakuwa ni bora zaidi kwa sababu inamweka nafasi nzuri zaidi. Kumbuka Ruvu Shooting hana matokeo mazuri. Raundi ya kwanza amekuwa na performance nzuri, lakini matokeo kwa upande wa points imekuwa ni kitu kigumu sana kwa upande wake. Na mwalimu ameshazungumza kwamba wamekuwa wakicheza vizuri lakini hawapati matokeo bora zaidi, nikimaanisha matokeo chanya. Kwa hiyo kwa sasa target kubwa, watacheza vipi, itakuwaje kwao sio kitu kikubwa sana. Target yao ni kupata matokeo chanya, nikiwa namaanisha alama tatu ama pointi moja. Hii inakuonesha ni jinsi gani ambavyo mchezo utakuwa mgumu, lakini pressure bado ipo kwa Young Africans, mbio za kutetea taji lao. Yanga wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanatetea taji lao, ukitazama na jinsi ambavyo wamejipanga zaidi kuanzia kwenye kikosi, benchi la ufundi, management. Of course wanastahili pongezi kwa miaka hii miwili mitatu ya karibuni. Wametengeneza kikosi chao katika ubora, katika standard ya kipekee zaidi, lakini siku zote ligi ni ligi. Of course kila mmoja anakuwa na target yake, na ndio maana ikaitwa ligi, na ligi ni marathon. Huwezi kuwa bingwa mpaka uweze kucheza michezo yote 30 kwenye ligi, nikiwa namaanisha raundi ya kwanza na raundi ya pili, lakini pia huwezi kuwa bingwa bila kuwa zaidi ya wenzako kwenye points, otherwise utakuwa unajidanganya. Kwa hiyo ili upate points ni lazima uweze kupata matokeo katika kila mchezo ambao unakutana nao. Na Young Africans target yao kubwa, walifanikiwa raundi ya kwanza, hawakupoteza katika michezo yote mikubwa dhidi ya opponent wao Simba na Yanga. I mean Azam na Simba, opponent wao wote waliweza kupata alama moja moja katika raundi ya kwanza ya ligi, na hapo ndipo ambapo Young Africans alikaa juu tofauti na wenzake. Tuliona Simba alianza kupoteza, alianza kutoa sare dhidi ya KMC, akaja Yanga akashinda dhidi ya KMC, kwa gap likaanzia pale, lakini pia Simba akapoteza. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Young Africans target kubwa walifanikiwa raundi ya kwanza. Huu ni tunaweza tukasema ni raundi ya mahesabu, lakini ni raundi pia la salama. Na jana Simba amepata matokeo dhidi ya Dodoma Jiji, pressure bado inaendelea kuwa ni kwa upande wa Young Africans, lakini kimchezo kiuhalisia ni mechi ambayo Ruvu Shooting anakuja kujiuliza pia. Why msimu uliopita Yanga ambao walikuwa bingwa niliweza kupoteza alama 4, I mean, kwa sababu Yanga alishinda moja, alipata sare moja. Why msimu huu nishindwe kuondoka tena alama tatu, alama moja? Kwa hiyo ni kitu cha kujiuliza pia. Raundi ya kwanza Yanga anapata matokeo katika mazingira magumu, ni I mean magoli yote ambayo Yanga amepata ni magoli ya set pieces, cross na zote ambazo zimechezwa na kona. Young Africans anapata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambayo inapokuwa inawakutanisha Ruvu Shooting na Yanga, haina yale magoli ambayo unaweza kusema ni ya move na nini, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiwa na nafasi kubwa ya kucheza, kila mmoja amekuwa na nafasi ya kuonesha kile ambacho anacho, lakini kwa Ruvu Shooting nadhani wanahitaji zaidi discipline kwa heshima ya Young Africans. Kumbuka wanakutana na Yanga ambayo imesheheni nyota wake takriban wote kuelekea katika mchezo huu. Nadhani moja ya mechi ambayo itakuwa bora zaidi na ngumu hasa kwa Nabi kufanya selection ya kikosi, kwa sababu wachezaji wote wapo katika utimamu, wachezaji wote wapo katika hali nzuri. Kwa hiyo ni mwalimu yeye mwenyewe kushindwa sasa kuhakikisha kwamba nani anakwenda kumtumia katika mchezo husika ili kuhakikisha anapata matokeo.
Mchezo wa mwisho Yanga anapata alama 3 mbele ya Ihefu. Kennedy Musonda anaingia kutokea bench, anaenda kutengeneza pacha baina ya Fiston Mayele. Unaona nafasi kubwa leo Nabi kumwanzisha Kutokana na kile alichokifanya katika mchezo uliopita.
Uzuri pichi ya Benjamin Mkapa ni pichi ambayo inakupa kile ambacho unakitaka kwa wakati husika, kwa sababu kucheza na double striker of course haitamuasili sana mwalimu. Unaweza ukamtumia katikati, Sure Boy yupo, unaweza ukamtumia yani Kibangala yupo, Bakari Mwamnyeto akacheza na Dickson Job na maisha yakaenda. Otherwise Mudasiri yupo kwenye pitch, kwa mwalimu anaweza akafanya kile ambacho alikifanya katika dakika kuanzia 70 mpaka 90 katika mchezo dhidi ya Ihefu. Lakini vile vile Kennedy nikimtazama ni mmoja ya wachezaji ambao wanaonekana wana uchu mkubwa sana kuhakikisha anaandika historia katika ligi yetu, lakini pia kufunga akiwa na timu yake mpya. Nadhani pressure kubwa anaipata kwa kile ambacho amekifanya kule Zambia na kile ndio ambacho kilimfanya wananchi wamwamini kwamba ni mtu ambaye anaweza kucheka na nyavu. Lakini kwangu mimi nataka nimshauri kitu kimoja. Ligi ni marathon, I mean uwezo wako unapokuwa unaonesha kwenye pitch kila mmoja atausema. Nadhani atulize pressure kwa sababu ni kama vile ukiangalia katika mchezo ambao amecheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Yanga, pressure ilikuwa kubwa kwa upande wake. Of course ni mchezaji mzuri ana mikimbio sahihi, lakini nadhani yupo katika pressure kubwa kwa kuwaaminisha zaidi watu kwamba Young Africans hawakukosea kunisajili. Lakini of course mechi itakuwa nzuri, lakini kwa upande wa selection mwalimu kucheza na Mayele pamoja na Kennedy inaweza ikawa bora zaidi kwa upande wake, kwa sababu kucheza na double striker inawapa wakati mgumu zaidi mpinzani kuhakikisha kwamba wanaweza waka off kile ambacho wao wanakitaka kwa wakati husika.
Mashabiki wa Yanga wanatamani kumuona Mamadou Doumbia akiwasha leo. Kwako unaamini hiyo nafasi mwalimu anaweza kampa Mamadou Doumbia katika mchezo wa leo?
Mwalimu nadhani amekaa naye katika siku mbili tatu katika uwanja wa mazoezi. Yeye ndo ana nafasi kubwa ya kumtumia ama asimtumia, lakini kwangu ningekuwa mwalimu of course ningempa zaidi nafasi Mamadou kukaa zaidi aweze kugain kitu kwa wale ambao wamewakuta siku mbili tatu, naweza tukampa zaidi mchezaji pressure kwa sababu unakutana na mechi ambayo inahitaji zaidi pressure. Tunacheza na opponent ambaye yupo mwisho kabisa kwenye ligi. Kwa hiyo yeye huenda akacheza kwa kutumia experience yake kwamba ana experience, amecheza mechi tofauti tofauti. Kumbuka ametokea tu chani, anakuja tena hata wiki hajamaliza Tanzania, namba tena mechi ambayo ina pressure zaidi, ambayo timu inahitaji matokeo. Kwa hiyo nadhani tungempa zaidi muda ili aendelee kuangalia zaidi mazingira, lakini pia kuisoma jinsi ambavyo ligi ya Tanzania ilivyo, licha kwamba siku hizi teknolojia imekuwa, unaweza ukakaa tu watu wakakuonesha kwamba tunacheza na mpinzani wetu ni huyu na mechi yetu ya mwisho ilikuwa hivi, mchezaji hatari ni huyu, kwa hiyo tukabe hapa tumkabe huyu, lakini mambo mengine yanaweza akaenda. Lakini kwangu mimi nadhani hakuna haja ya kumpa zaidi pressure mchezaji. Mwalimu ana selection ya watu wengi sana, yupo Dickson Job, yupo Baka, yupo Bakari Mwamnyeto kapteni, lakini yani Kibangala amerejea kwenye kikosi, anaweza akacheza nafasi hiyo. Kwa hiyo nadhani mwalimu kama angempa zaidi nafasi ya kuendelea kutazama kikosi chake, lakini pia kutazama timu yake mpya jinsi ambavyo mwalimu anatamani kuofa kile ambacho yeye anakitaka, nadhani ingekuwa bora zaidi. Mechi bado zipo nyingi, anaweza akaja akatumika zaidi mbele ya safari kuliko kumtengenezea pressure. Nadhani hata kwa Musonda huenda Yanga alimtumia kwa sababu kwenye selection tunajua mechi ya Young Africans na Ihefu, Yanga kwenye benchi hakuwa zaidi na wachezaji ambao mwalimu wengi walikuwa hawakuwasili kwenye kikosi, lakini wengi walikuwa ni majeruhi. So far nadhani alistahili kumtumia mwalimu. Kwa hiyo na ndio maana tunaona dakika ambazo alizompa zilikuwa ni dakika chache kwenda tu kuonesha kile ambacho anacho, na kama angefanya selection direct ilikuwa ngumu kwake. So far kwa Mamadou namuona akibaki zaidi kutazama kikosi, otherwise ingekuwa ni bora zaidi.
Yanga amemwacha Simba alama 3, lakini Simba jana amecheza amepata alama 3, ndio chanzo cha kupunguza gap la alama 6 kubaki alama 3. Kuna mchezo mwingine unaendelea kati ya Singida Big Stars dhidi ya Azam. Hii tunazungumzia ni vita ya top 4 kwa maana ya kwanza, wa pili, wa tatu pamoja na wa nne. Inaongeza pressure kwa Young Africans kwenye mchezo wake dhidi ya Ruvu Shooting.
Young Africans kwenye nafasi ya kwanza na ya pili anaweza akapata. Nikiwa namaanisha kwamba yeye kwenye top 4 nafasi ya kwanza na ya pili labda apoteze mechi hizi zote, tunaweza kusema inaweza kaja, lakini kwa jinsi ambavyo kikosi cha Yanga kilivyo na ligi inavyoenda, nadhani nafasi ya kwanza na ya pili yeye anaweza akapata. Lakini ukitazama vita ya top 4 ni kubwa of course, ukiangalia gap la point, kwa sababu Azam, Yanga, Singida hawako mbali sana.
Kwa pia kwa upande wa Simba. Kwa hiyo kwa sababu kama Azam atashinda maanake ni gap la alama 4 tuna Simba Sports Club. Kwa hiyo nakuonyesha kwamba ni ugumu gani ambao unaendelea katika vita ya top 4. Lakini pia nadhani mechi ya top 4 pia inakuja inasubiriwa mechi ya Simba na Azam. Hii pia ni mechi moja, mechi ngumu sana kwenye ligi msimu huu. Kama ilivyokuwa raundi ya kwanza, nadhani na raundi ya pili itakuwa hivyo hivyo. So far kwa Yanga lazima pressure iwepo, kwa sababu ili uwe bingwa ni lazima ukae mbali na wale ambao ni opponent wako. Kama sasa hivi angekuwa pale namba 2 yupo labda Mtibwa, yupo labda Ihefu, yupo labda I mean Geita. Pressure ingekuwepo kubwa kwa Yanga, lakini si kubwa kama ambavyo anayo sasa hivi. Anaamini kama nikilegea tu sasa hivi Simba akikaa hapa juu huenda nikashindwa tena kumpanda, kwa sababu ukiangalia mechi Simba amebakisha mechi 9, Yanga kama atacheza leo na atabakisha mechi 9. Kama atapata matokeo manake atakuwa ameongeza zaidi gap la alama 6. So far inakuwa ni mechi ambayo inakuonesha ni ugumu aina gani ambao unakwenda kukutana nao, lakini kwangu mimi nadhani kila mmoja anatamani kuona anacheza mechi zake zaidi, na mechi ambayo itaamua ubingwa nadhani ni mechi ya Simba na Yanga. Kama Yanga ataendelea kumaintain hiki ambacho anacho mpaka sasa cha alama 6, nadhani atakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kwenda kuamua matokeo ama kwenda kuamua mbio za ubingwa katika mechi dhidi ya mtani wake, na kama atashinda basi alama 9 kiukweli na kiuhalisia na katika ligi itakuwa ni ngumu kusema kwamba bingwa bado ni mapema, lakini kwa jinsi ambavyo ligi inaonekana Young Africans bado ana nafasi, lakini nafasi haiwezi kuwa nafasi kama atashindwa kuendelea kupata matokeo katika hizi mechi ambazo anakuwa anacheza ambazo ziko mbele yake.
Nafasi ya Mayele kutetema unaiona kwa sababu Jean Baleke ameanza naye kufungua kabati lake la magoli.
Yeah, of course Jean Baleke ameofa kile ambacho watu wanatamani kukiona. International player lazima uwe na kitu cha tofauti zaidi, skills ya ajabu ambayo alikuwa nayo. Nadhani anataka kuwa improve watu kwamba kuna tofauti kati ya mimi na wengine, na hiki ndicho ambacho alikionyesha Fiston Kalala Mayele katika mchezo dhidi ya Ihefu. Katika mazingira kama yale, japo tofauti upo, Fiston ameonyesha kwamba mchezaji mkubwa sometimes anatakiwa kutumia njia tofauti tofauti kuweza kumwadhibu mpinzani, na kitu ambacho kimetokea jana kwa Baleke, hakukata tamaa. Of course ingekuwa ni mchezaji mwingine huenda angekata tamaa. Mwisho wa siku mechi sisi tulikuwa tunazungumzia Young Africans yupo katika gap la alama 7 kama angepata matokeo leo hii, lakini leo hii tunazungumzia gap liko pale pale alama 3, kama atapata atakuwa ni alama 6. Kwa hiyo international player lazima kuna sometimes uoneshe kwamba wewe ni international player, na jana kimedhihirika hivyo, na si kwa international tu, hata hawa wachezaji wetu wa ndani lazima wachukue vitu. Kuiga si mbaya sana, wao wanajaribu kuofa kitu kwamba okay, kumbe kuna football hatutakiwi kukata tamaa mpaka tuone filimbi ya mwamuzi ya mwisho kwamba dakika 90 zimemalizika, basi ndio mechi nayo imekwisha. Lakini kama mechi bado inaendelea, bado tunastahili kutumia mbinu tofauti tofauti kuweza kuhakikisha kwamba timu zetu zinapata matokeo ambayo ni positive kwa ajili ya kuzisaidia kukaa katika nafasi nzuri ya ligi, na hichi ndicho ambacho kimedhihirisha. Nadhani historia imeandikwa kwa upande wake kwamba mechi yangu ya kwanza nikiwa navaa jezi nyekundu na nyeupe nimeipa matokeo timu yangu, na sikuipa tu matokeo, nimeipa matokeo ambayo of course katika mechi ambayo ilikuwa na thamani kubwa sana kwa Mwalimu Robertinho ni mechi ya jana, kurudisha zaidi kupunguza ile pressure ya mashabiki, lakini pia kurudisha morali ya timu. Kama Simba jana asingepata matokeo, ni hali kiukweli lazima pressure ingekuwa kubwa kuelekea katika mchezo ambao unafuata, lakini Baleke amepunguza ile pressure, lakini pia ameofa alama 3 muhimu mbele ya Dodoma Jiji, lakini pia katika mazingira ambayo kikosi cha Simba kilikuwa na changamoto nyingi sana kwa kosa nyota wake ambao ni first 11.
Ni Muhsin Kimonje huyo ametupa madini ya kutosha. Bila shaka utakuwa umenufaika na kile alichokizungumza. Iko hivi, kizuri kichukue, nenda kakihadisie. Ukihisi hiki ni kibaya, mwachie abaki nacho mwenyewe, atajua wapi anakipeleka, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa kutizama, lakini pia ni mchezo wa kuchambua na kutoa maoni kwa kile ambacho wewe unakiona kiko sahihi kwako. Mimi naitwa Ali Mzuri, asante kwa kunisikiliza, lakini pia asante kwa kutuchagua sisi kwa sehemu ya familia yako. Tukutane wakati mwingine.